Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi kuweza kujua ni kitu gani ambacho siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia. Na siku hii ya leo tumekwenda kumulikia yale mambo makubwa ambayo mtumishi wa kuitwa TB Joshua ameweza kuyafanya enzi za uhai wake. Ameweza kufanya mambo mengi, lakini kuna mambo ambayo ameyafanya na dunia ikaweza kushtuka kidogo na ikaweza kushangaa kwamba aha, kumbe kuna mtu ambaye anaitwa TB Joshua ambaye anayafanya haya. Sasa Mungu amemchukua mtumishi wake kama inavyostahili kwa upako. Nyakati zake za mwisho zilikuwa katika kumtumikia Mungu. Alizaliwa, kuishi na kufariki akitimiza hilo, umeandika ukurasa wake rasmi. Temitope Balogun Joshua, wengi tunamfahamu kama TB Joshua, hatunaye tena duniani, yaani amefariki dunia. Na hapa tunakuletea mambo makubwa aliyoyafanya na kujizolea umaarufu na kuitikisa dunia kweli kweli. TB Joshua amefariki saa chache baada ya huduma katika kanisa lake la jijini Lagos. Alizaliwa Juni 12, 1963 na kufariki Juni 5, 2021, siku 7 tu kabla hajafika siku yake ya kuzaliwa. Ni nabii na mhubiri wa kimataifa aliyejizolea umaarufu sehemu mbalimbali duniani. Tutakumbuka mwaka 2015 pia alikuja hapa Tanzania na kuonana na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kushinda uchaguzi, lakini pia mtoto wake wa kike Sara ameolewa na kijana wa Kitanzania Brian Moshi, ndoa ikifungwa jijini Arusha Mei tarehe 10 mwaka huu 2021. Sasa ngoja tuanze kutazama mambo ambayo aliyafanya na kuitikisa dunia. Kwanza ni kujulishe kuwa official biography ya TB Joshua anasema yeye alikaa tumboni kwa mama yake miezi 15, yaani mwaka na miezi 3, badala ya miezi 9 na siku 7 tu baada ya kuzaliwa. Alinusurika kifo baada ya bomu kulipuka karibu na kwao. Anadaiwa kuzaliwa kwake kulitabiriwa miaka 100 nyuma. Lakini TB Joshua aliishangaza dunia na kila mtu baada ya kusema maji yake anayoombea yana uwezo wa kutibu Ebola na akapeleka chupa 4,000 na dola 50,000 kwa nchi iliyokuwa inasumbuliwa sana na Ebola, Sierra Leone, na baadaye wanasiasa nchini Sierra Leone wakasema maji hayo yamesaidia sana kupunguza kuenea kwa Ebola. TB Joshua kupitia kanisa lake la SCOAN anadai kutabiri matukio makubwa na mazito duniani ambayo anasema yalitokea kweli, ikiwemo kifo cha Michael Jackson, lakini pia matokeo ya fainali za AFCON ambayo Zambia na Nigeria zilishinda. Wafuasi wa TB Joshua pia wanaamini alitabiri kifo cha aliyekuwa rais wa Malawi mwaka 2012, Bingu wa Mutharika, aliyekuwa na miaka 78. Kanisa la SCOAN liliachia video na kusema TB Joshua alitabiri kutokea kwa ajali ya ndege Malaysia Airlines MH370. Matukio ya uvamizi na uhalifu pia yalitabiriwa na TB Joshua, ikiwemo vamizi la Paris Novemba 2015, vamizi Garissa University College nchini Kenya 2016, Brussels bombing na Boston bombing America. Lakini mwaka 2016 alitabiri Hillary Clinton kushinda uchaguzi wa Marekani, lakini Donald Trump ndiye akawa mshindi baada ya kutokea hivyo. TB Joshua alisema watu hawakuelewa utabiri wake wa Hillary Clinton kushinda kura za maarufu kwa sababu ni uelewa wa kiroho. Lakini mwaka 2014 Agasti, TB Joshua alitabiri jeshi la nchi fulani kusini mwa Afrika likiua na kuteka rais au makamu wa rais au mke wa rais. Ilikuja kutafsiriwa kama utabiri wa mapinduzi ya 2017 Zimbabwe dhidi ya Robert Mugabe. Lakini mwaka 2012 Forbes walimtaja kama mchungaji tajiri namba 3 Nigeria kwa mwaka 2011, japokuwa kanisa lake lilikataa taarifa hiyo na kusema si kweli. Huyu ndiye mwanzilishi wa kanisa la The Synagogue Church of All Nations, yani SCOAN, na kituo cha television cha Emmanuel TV. Kanisa lake ndilo kivutio kikubwa zaidi cha kidini magharibi mwa Afrika, yaani kati ya watu 10 wa kigeni wanaoenda Nigeria, basi watu 6 wanaenda kanisani kwa TB Joshua, na pia wanadai kupokea zaidi ya watu 15,000 kila Jumapili. Kanisa lake lilionyesha makala mbalimbali likidai kutibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana duniani kama ukimwi, upofu na vidonda vikubwa vilivyoshindikana kutibiwa. Wengi walitoa ushahidi kusema wamepona kwa maji yaliyoombewa na TB Joshua kwa wale walioshindwa kufika kanisani. Licha ya ukubwa huo wa kanisa lake, lakini kuna tawi moja tu katika nchi ya Ghana. YouTube channel ya Emmanuel TV ilikuwa na zaidi ya subscribers milioni 1.8 na watazamaji zaidi ya milioni 400 kabla haijafungiwa Aprili 2021 kwa kile kinachodaiwa hotuba yenye maneno ya chuki. Ilikuwa ndio channel ya dini duniani iliyotazamwa zaidi YouTube, lakini pia moja ya video ya Emmanuel TV ilikuwa ikishika namba 4 kama klipu iliyotazamwa zaidi Nigeria. Kutokana na mambo mbalimbali aliyoyafanya na kutabiri, TB Joshua alikutana na pingamizi nyingi sana na kupingwa na baadhi ya wahubiri wenzake ndani ya Nigeria na nje ya Nigeria. Mpinzani wake mkubwa zaidi akiwa Pastor Chris Okotie ambaye alimuita kama mtoto wa shetani. Nchi ya Cameroon pia alimfungia na kumuita mtoto wa shetani toka mwaka 2010, huku mjadala mkubwa ulizuka Zimbabwe mwaka 2012 baada ya tetesi za TB Joshua kutaka kwenda kuzuru nchini humo. Lakini mwaka 2011 vyombo mbalimbali nchini Uingereza viliripoti angalau watu watatu wenye ukimwi walifariki baada ya kuacha dawa kwa ushauri wa mchungaji TB Joshua. Machi 2014, mtu mmoja ambaye alitoa ushuhuda alidai kuwa ametokea Boko Haram na alienda kwa ajili ya kulipua kanisa, lakini maombi ya TB Joshua yamemzuia na kuamua kutoa ushuhuda. Lakini pia shehe maarufu Nigeria Hussein Yusuf Mabera alitishia kupeleka mahakamani TB Joshua kwa madai alimtambulisha Yesu Kristu kama Mungu. Hakika yapo mengi sana ambayo TB Joshua aliyafanya enzi za uhai wake, lakini haya yalimpa umaarufu na kuitikisa dunia vilivyo. Andika maoni yako hapo chini, wewe ulimfahamu vipi TB Joshua? Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kupata vitu special kutoka kwetu. Aliyekuletea mambo makubwa haya ambayo mhubiri mkubwa wa kimataifa wa kuitwa TB Joshua kuweza kuyafanya enzi za uhai wake si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Kama bado haujasubscribe Kamera ya Mwandishi, fanya hivyo sasa hivi ili usio unapitwa na habari zetu. Asante na kwa heri.